Hii ni K News habari.
Leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024, mimi pamoja na mawakili wenzangu ambao tunaunda jopo la utetezi wa kesi ya George Benson Sanga pamoja na wenzake, tumekuja kuendelea na mahakama. Kama ambavyo mnafahamu kwamba kesi hii iko kwa ajili ya usikilizaji na imepangwa kusikilizwa mfululizo tangu ilipoanza mpaka itakapofika tarehe 23 mwezi wa 7. Kwa kila siku tunakuja mahakamani na kila siku ushahidi umekuwa ukiendelea kutolewa na mpaka sasa tumefika shahidi wa sita ambaye bado anaendelea na kutoa ushahidi. Kwa hiyo kimsingi ni ombe kwa sababu bado ndo tunaendelea na ushahidi na kwa sababu bado mashahidi wengi wa serikali hawajatoa ushahidi, watu waweze kuja kusikiliza, lakini pia tuwe tayari kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi ili kuhakikisha tunawapa nguvu watuhumiwa wetu ambao wamekuwa ndani kwa muda mrefu kwa zaidi ya miaka 4 sasa, huku kesi ikiwa bado haijaisha. Ni imani yangu pia kwamba kwa sasa kwa sababu imewekwa kwenye kusikilizwa mfululizo, basi itamalizika na hatimaye haki yao itapatikana. Na nipende kuwahakikishia wananchi na wananjombe wote kwamba sisi kama jopo la mawakili tumejipanga vilivyo kuhakikisha tunawatetea wateja wetu ipasavyo.
Mmoja kati ya walioko gerezani kwa maana George Sanga amekuwa mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa huu wa Iringa na diwani wa kata ya Ramadhani. Sisi kama vijana wa Chadema Taifa tunaifuatilia hii kesi. Hii kesi ina interest kubwa sana kwetu sisi na kwa umuhimu wake, ukifuatia majeraha makubwa ya kiuchaguzi ya mwaka 2020, tunaamini bado hayajakwisha kabisa, hayajakwisha kabisa majeraha ya uchaguzi wa mwaka 2020. Moja kati ya majeraha hayo ni kesi ambayo inawakabili ndugu zetu ambao sisi tunaamini ya kwamba kina George na wenzake wamekuwa watu wema sana wakitumikia taifa letu na wakitumikia chama chetu. Tunaamini ya kwamba itafika mwisho na mwisho wa yote ni kwamba ndugu zetu hawa watarudi uraiani kwa ajili ya kuendelea na maisha ya kisiasa. Nitoe rai kwa vijana wote ndani na nje ya nchi ya Tanzania, muendelee kuifuatilia hii kesi kwa maana inabeba future ya vijana wetu wapigania haki, wapigania uhuru wa taifa letu la Tanzania.
Hii ni K News habari.